السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. ربنا فانفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. الحمد لله. Tuzidi kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tena kurudi katika darasa letu ambalo tusoma fiqhi ya al-Imam Shafi'i katika kitabu cha Safinatu Najaa. Na darasa lililopita tulikuwa tukamilisha mazungumzo ya alamati al-bulugh, alama za mtoto kutoka stage ya utoto, childhood, na kuingia katika ahalia ya taklif, awe ni mukallafu bisharia. Tukasema dalili ni tatu walizoeleza wanawazuoni wa madhhabi ya Imamu Shafi'i. Dalili ya kwanza ni bulughu 15 sana, ni mtoto wa kiume ama wa kike kufika miaka 15 alqamaria, iwe mwezi ni mwezi wa lunar calendar, na kama tunavyofahamu ashamsia, mwaka wa hesabu za jua na mwaka wa hesabu za mwezi zatofautiana katika masiku, kwa sababu alqamaria tunaweza kuona mwezi katika tasia wa 20, tarehe 29 tunaweza kuona mwezi, na fa in ghumma alaikum, ikiwa hatukuona mwezi kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fakamilu iddata 30, kamilisheni idadi ya siku 30. Kwa hivyo takwim ama kalenda ya Kiislamu ni lunar calendar, na ashamsia utakuja kuona ni siku 30 au 31. Kwa hivyo mara nyingine masiku yanapungua, na hii ni hikmatullah subhanallah, kuwa sisi ummatu Muhammad tuna ibada ambayo twafanya kulingana na miqat, kulingana na hisabu ya jua. Mfano hizi as-salawatul khams, hizi swala tano tunazoziswali, twatumia mwandamo wa jua ama kuchomoza na kuzama kwa jua. Kwa hivyo tukiingia, na hapa ndipo tukazungumza alfajiri kuingia inategemea na sunrise, sio time, na magharibi inategemea na sunset, na hii inamaanisha inaweza kuathiri hata muntasif al-layl, the midnight, usiku wa midnight kulingana na takwimu ya jua ni tofauti na saa ya standard. Wale wanaokumbuka zamani, ilikuwa msikitini kuna saa mbili. Kuna saa yaitwa saa ya msikiti ambayo ilikuwa inakontroliwa na imam kulingana na ilmu ya almiqat. Kwa hivyo anajua jua linachomoza vipi na wakati gani alfajiri yaingia na sala ya dhuhuri, wakawa wanaita saa ya msikiti.
Utakuja kuona kama kibla yetu hapa kuna kalenda imetengenezwa kitambo sana na makadhi waliokuwa wa Kenya hapa ili kumpa guidance imamu na muadhi kuweza kujua ilmu almiqat, nyakati zile za sala. Kwa hivyo sisi sala ala sabili almithal twaenda kulingana na kuchomoza kwa jua, jua linavyotembea. Kwa hivyo utakuja kuona magharibi yaenda ikibadilika, na hata muntasif al-layl it is not 12 in the morning. Saa zingine inaweza kuwa kabla, saa zingine inaweza kuwa baada. Kwa hivyo mtu lazima awe atataka kusimama qiyamu layl, pia qiyamu layl lazima yule mtu awe anajua ilmu almiqat, ule wakati wa jua unavyotembea, ili aweze kuswali sala kwa wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na kuna ibada nyingine sisi twaswali au twafanya kwa kupitia mwandamo wa mwezi. Yasalunaka anil ahilla, Mtume Muhammad ameulizwa kuhusiana na mwezi unaonekana ni mdogo, mara unapanuka unakuwa nusu, mara unapanuka unakuwa mkubwa. Wakamuuliza, ya Rasulullah, nini maana ya mwezi huu? Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Mtume Muhammad akaambiwa waeleze hawa wanaokuuliza, unavyoona mwezi unavyobadilika kuwa mdogo mwembamba kama sindano, unakuwa mkubwa polepole nusu, mpaka kukamilika the full moon. Hiya mawaqitu linnas, ni nyakati za watu, walhajj, na ibada vile vile ya haji. Kwa hivyo ibadatul hajj lazima tupitie takwimu ya lunar calendar, tujue mwezi umeandama au mwezi haujaandama. Ibada ya saumu, mwezi umeandama ama mwezi haujaandama. Na vile vile puberty, katika signs of the puberty lazima aangaliwe yule mtoto alama zake za kubalighi, na hii ni moja, akifikisha miaka 15 kwa lunar calendar, si miaka 15 kwa hisabu ya ashamsia. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana kama tulivyofahamu darasa lililopita, na hii inaonekana kama tulivyosema, mtoto yantakil minatufulia, anatoka ana transfer hali yake kutoka kwa utoto anaingia katika sinu albulugh, ambayo kama ni sinu at-taklif, anakuwa sasa ni mukallafu bisharia. Kabla ya bulugh tulisema rufi alqalam an thalath, haandikiwi madhambi mtoto ama watu watatu hawaandikiwi madhambi. Tukasema wa kwanza ni kuwa anil majnun, ni mwenda wazimu mpaka akili zake zirudi sawa. Na mtu wa pili ni annaim hatta yastaiqidha, ni mtu alolala mpaka amke. Na mtu wa tatu sabi ama sabia hatta yahtalim, ni yule mtoto aingie katika the signs of the puberty. Na hii yote ni katika lunar calendar, lakini mengine yoyote yale atakuwa anaandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amefika katika umri wa miaka 7. Kwa hili ndilo tulikuwa tumelitaja wiki iliyopita, na tukasema huyu mwenye kitabu ni faqih, anafahamu vizuri fiqhi, kwa sababu anapoingia katika ibada nyingine ambayo tutakaoisoma leo, ambayo ni furudhul wudhu, faradhi za udhu. Na alfardh utakuja kuiona ni tamko la kisheria ambalo linaonyesha uwajibu ambao mayuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, yule mwenye kufanya faradhi anapewa thawabu, anaandikiwa thawabu, na yule anayewacha faradhi anaandikiwa madhambi. Na hii yapatikana tu mtoto anapokuwa ni baligh, anapoingia katika umri wa kubalighi katika zile alama tulizozitaja katika darasa iliyopita. Alwudhu ni katika maqasidu tahara al-arba'a. Alwudhu Ni katika objectives za tahara nne. Tahara ya kwanza yaja ni alwudhu. Tahara ya pili inakuja ni alghusl. Tahara ya tatu inakuja ni atayammum, na tahara ya nne inakuja izalatu najasa. Alwudhu kutawadha, alghuslu kuoga, atayammum umefika katika hali moja ambayo tutakuja kueleza baadaye, pengine umedhurika au pengine una udhuru wa kisheria unaruhusiwa kufanya tayammum, au izalatu najasa. Na izalatu najasa inayotegemewa hapa ni adabagh, ni mtu anapokutana na mnyama aliyechinjwa au mnyama ambaye kwamba amefariki, lakini ikawa anataka kutumia ngozi yake, ile ngozi anaifanyia al-adabgh. Na dabgh maana yake ni izalatu an-najasa, atatoa zile nyama na mafuta zilizokuwekwa katika ile ngozi. Akishafanya hivyo ndio adabgh, tayari ashaitahirisha ile ngozi na anaweza kuitumia katika hali yoyote ile, isipokuwa mnyama wa mbwa na nguruwe huwezi kutumia ngozi yake kwa sababu haitahiriki. Haya tutayaeleza kwa marefu. Tahara kama wanavyozungumza wanawazuoni ni faradhi iliyofaradhiwa katika Lailatul Isra wal Mi'raj. Yani sheria imekuja kuonyesha ufaradhi wa kutahara wa kutawadha katika Lailatul Isra wal Mi'raj. Ina maana alwudhu ilikuja sawia na amri ya sala katika Lailatul Isra wal Mi'raj, kama ilivyopokewa na al-Imamu Ahmad wa ghairihi anna Jibril alayhi salam ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma uhiya ilayhi fa'allamahu alwudu'a was-sala. Alimjilia Sayyidina Jibril bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamletea wahi, kisha akamfundisha namna ya kutawadha, namna ya kuswali. Kwa hivyo Lailatul Isra wal Mi'raj katika mwezi wa Rajab kama wanazuoni wanavyozungumza, fi lailati sabi' wal 20, usiku wa 27 ndiyo siku ambayo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipewa zawadi ya as-sala, na baada ya kupewa zawadi ya sala alifundishwa vile vile namna ya kutawadha. Alwudhu ni katika sharai alqadima, ni katika sheria ya zamani, haikuhusishwa tu ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, hadha wudhu'i wudhu'u al-anbiya min qabli, huku kutawadha kwangu mimi ninavyotawadha ndivyo walivyokuwa wakitawadha manabii kabla yangu mimi. Kwa hivyo ni katika sharia alqadima, katika sheria ya zamani ambapo manabii na umma waliokuwa kabla ya hapo, kama tunavyofahamu, walikuwa wakiswali na sala yao ilikuwa lazima watawadhe, na alwudhu ambao kwamba amefundishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo alwudhu ambayo walikuwa wakitawadha manabii. Vile vile alwudhu kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudhu, umma wangu, ummatu Muhammad ay almuslimun, wataitwa yawma alqiyama ghurran muhajjalin. Ghurran muhajjalin ni watu wanaong'ara kesho siku ya Kiyama. Miongoni mwa majina ambao ummatu Muhammad watakuwa wakiitwa na watu wengine watakuwa wanaitwa ghurran muhajjalin, yani watu wanaong'ara, min athari alwudhu, kutokamana na athari ya kutawadha kwao. Faman istataa minkum an yatila ghurratahu falyaf'al, yule ambaye kwamba anaweza kurefusha ile nuru katika kutawadha kwake basi na afanye. Na hii ina maana zile hudud ambazo tutakuja kuzieleza, mipaka tulizoelezwa na sheria za kutawadha, ukiwa utaweza kupitisha zaidi ya ile mipaka, Faliyafal, kwa sababu ukipitisha wakati wa kutawadha inamaanisha kile kiungo chako kitang'ara. Ala sabili mithal, tumeambiwa tuoshe mkono ila almirfaqain. Mirfaq ni hapa. Kwa hivyo mtu akiweza kutawadha mpaka hapa faliyafal, kwa sababu alwudhu akija atapandisha mpaka hapa, huu mkono wake siku ya Kiyama utakuwa ni ghurran muhajjal, itakuwa ni mng'aro unaong'ara kutokamana na athari ya alwudhu. Na hapa tutakuja kueleza wengine huwa wanatawadha wakafika tu katika mirfaqain. Mirfaqain ila mirfaqain ina maana mpaka ile mirfaq, ile sehemu unaita nini, elbow, elbow ipate maji. Kwa hivyo ukifika hapa hukumaliza ile elbow, ina maana alwudhu, wudhu wako hauko sawa, na unasababisha kuwa ikiwa udhu wako hauko sawa na wudhu ni sharti ya siha ya sala, ina maana sala yako pia haiko sala, wama nahwaha, na kile chochote kinachofanana na sala ambacho kinahitajia alwudhu. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man wadaa hadhihi al-a'dha, yule atakayeosha hivi viungo, fa ahsana wudhuaha, akafanya vizuri katika kutawadha, istaujaba min Allahi ar-ridwan al-akbar, huyu atapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni ridha au radhi za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa zaidi. Kesho siku ya Kiyama watu wataingia peponi, mala ainun ra'at, pepo masha Allah ni nzuri, macho hayapajapata kuona, wala udhunun sami'at, sauti nzuri zilizoko ndani ya pepo hakuna masikio yameweza kusikia, wama khatara ala qalbi albashar, hakuna moyo wa mtu umewahi kufikiria ule uzuri ulioko peponi. Yule yote atakayefikiria bado hajafika daraja ya kuieleza na kuisifia aljanna. Watakapoingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie sote min ahli aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, na hii itakuwa ni mahsus kwa watu, si watu wote. Mmeona neema, mmeona kadha, je, niwape jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi? Watasema, ya Allah, kuna jambo gani kubwa zaidi ya yale tuliyoyaona? Asema, leo ninawapa radhi zangu, ridwanullahi al-akbar, radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni kuu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atakuwa ni mzuri katika kutawadha kwake, akaziosha viungo vyake vizuri, akafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad katika kutawadha, basi Bwana Mtume Muhammad anasema istaujaba minallahi ar-ridwan al-akbar, itakuwa imewajibika, ni lazima kwake kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni kubwa. Na katika hadithi nyingine, la yusbighu abdun alwudhu'a, hakuna mja ambaye kwamba atafanya isbagh, na isbagh ni kutawadha kwa makini, ukatawadha vizuri. Na ndio hapo unakuja kuona ukiwa katika maeneo ya baridi sana, usitawadhe na maji ya baridi sana, kwa sababu utakuwa unatawadha haraka haraka, hakuna isbaghul wudhu, udhu wako hautotawadha kwa makini. Na pia unapokuwa katika ardhi ambao ni joto kali, usitawadhe na maji ya moto, tena moto sana, ambapo ukiingia ukigusa hivyo usikia wachomeka. Kwa hivyo wewe hautokuwa na isbagh. Kwa hivyo iwe baina baina, wewe unaweza kutawadha kwa makini ukaweza kufikia yale mipaka, ile mipaka iliyoelezwa katika sheria na fuqaha. Yule anayefanya hivyo anaitwa musbigh, amefanya isbagh. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema la yusbighu abdun alwudhu'a, hakuna mja yeyote atakayefanya isbagh ya alwudhu illa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wama taakhara, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Kwa hivyo ibada ya alwudhu ina fadhila, ina utukufu mkubwa sana. Tusifanye mchezo katika kutawadha, tusizungumze katika kutawadha, tusifanye israf katika kutawadha, na viungo tunapoviosha tuvioshe kwa makini, kwa sababu hizi ni moja katika daraja zinazoonyesha utukufu wa mja ambaye kwamba anayetawadha.
Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anasema, innal abda, hakika ya mja, idha tawaddaa fatamadmadha, yule mja anapotawadha akasukutua, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu bifamihi, ukisukutua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yote yaliyofanywa na mdomo wako. Fadhila. Fa idha stanshaqa, anapopandisha maji puani. Hii ni namna tutakuja kueleza mtu anatawadha vipi na yale maji anayapandisha vipi katika pua. Istinshaq ni maji yapande kidogo mpaka juu hapa, yapande juu. Ukiona wengi ambao kwamba wana usingizi wakipandisha ule usingizi unakatika. Okay? Fa idha stanshaqa adhhaba Allahu bikulli dhanbin asaba bifamihi bianfihi, ukipandisha yale maji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yote yaliyofanywa na pua yako. Fa idha ghasala wajhahu, akiosha uso wake, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asaba biwajhihi, Mwenyezi Mungu akamfutia madhambi yote yaliyofanywa na uso wake. Fa idha ghasala yadayhi, akiosha mikono yake kisawasawa, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asaba biyadayhi, Mwenyezi Mungu humuondoshea akamfutia madhambi yote yaliyofanywa na mikono yake. Fa idha masaha ra'sahu, anapofuta kichwa chake, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu bira'sihi, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi. Fa idha ghasala rijlaihi, akiosha miguu yake, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asaba birijlaihi. Hadithi rawahu al-Imamu Ahmad katika musnad yake na al-Imamu Nasai. Zote hizi zaonyesha fadhila ya alwudhu, ya kutawadha. Na katika mambo ambayo kwamba ni sunna na ni sunna muhimu sana kama walivyoeleza wanawazuoni, na wamechukua haya maana kutoka katika maana ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hiya idamatul wudhu, ni kudumu katika alwudhu. Yani wewe ikiwa unaweza daima dawama ukae na alwudhu, ni muhimu sana. Na hapa tukizungumza furudhul wudhu, haya mazungumzo yawekeni akiba. Faradhi za kutawadha au viungo ambavyo kwamba arkan wudhu, nguzo za kutawadha. Hapa ameeleza zile arkan kwa jina la furudhul wudhu, lakini ni mambo gani ambayo kwamba ni mujiba lilwudhu? Ni mambo gani ambayo ukipatwa nayo lazima utawadhe? Hapa wanazuoni wametofautiana, lakini baadhi wakasema alhadath. Wewe ukipatwa na alhadath, na hadath ziko sampuli mbili, kuna hadathul akbar na hadathul asghar. Hadathul akbar ni janaba, yani pengine mume na mke wamekutana, au manii yametoka, au mwanamke yuko katika ada yake. Kwa hivyo hizi zote ni mujibatul ghusl, hizi zote zinaitwa mujibatul ghusl. Kwa hivyo haya mambo yakikupata wewe katika hadathul asghar, ambayo hadathul asghar ni mambo ambayo lazima wewe utawadhe, na miongoni mwake ni kutokwa na upepo au kutokwa na chochote katika njia mbili isipokuwa manii. Haya ni masala tutakuja kuyazungumza katika madhhabi ya Imam Shafi, na ni masala tutaka tuyafikirie sana, kuwa manii hayatengui udhu, lakini lazima uoge. Mujibu lilghusl, mtu kutokwa na manii ni mwanamke, pengine mwanamume ana udhu wake na mwanamke ana udhu wake, wamekaa hivi bila kufanya chochote, washtuka tu manii ametoka, mwanamke amemtoka au mwanamume amemtoka. Katika madhhabi ya Imam Shafi udhu uko sawa, lakini anaweza kuswali? Hawezi kuswali. Je, anaweza kusoma Qur'ani? Hawezi kusoma Qur'ani mpaka aende aoge. Sasa hii udhu ina faida gani ikiwa una udhu na haiwezi kukusaidia? Haya yote yawekeni ni akiba, tutakuja kuyazungumza baadaye. Kwa hivyo katika mujibat alwudhu ni alhadath.
Ni wewe ukitokwa na upepo, tunaelewa maana ya kutokwa na upepo. Kutokwa na upepo ni kutokwa na upepo katika njia mbili za siri. Ukitokwa na upepo katika moja katika njia mbili za siri, wewe tayari una alhadathu alasghar, wewe ni muhdith, hauna alwudhu. Kwa baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni mujibatu alwudhu. Swali ni mubasharatan, pale pale ukitengukwa na udhu utawadhe, ama unao muda mrefu. Wewe iwekeni akiba, utakuja kuizungumza. Wengine wakasema la, si alhadath, bali ni qiyam ila sala, wewe umeinuka kuswali au ila nahwiha, au unataka kufanya chochote kinachohitajia udhu kama sala. Kwa hivyo wakati ule wewe lazima utawadhe. Okay? Wengine wakasema la, ni aljamu bainahuma, ni kukusanya zote mbili, yani kupatikane alhadath, wewe hauna udhu, kisha wakati huo huo ukawa umeinuka wataka kuswali au ila nahwiha, au umetaka kufanya jambo linalohitajia kutawadha kama vile sala. Mfano wake qira'atul Qur'an au hamlul Qur'an, kubeba Qur'ani na mengineo mengi ambayo kwamba takuja kuyataja. Lakini ukijaribu kuangalia maneno ya kwanza bila sharhi, ni kana kwamba wanawazuoni baadhi wanaonyesha kuwa alhadath, na ni moja katika kauli ya wanazuoni, ni mujibu lilwudhu, yani wewe mubasharatan wudhu wako kikatika tawadha, kuwa na wudhu, ingawa ni kaulu dhaifu, lakini ni maneno wanazuoni wanayozungumza. Kwa hiyo ukitokwa na udhu wewe tayari tawadha, ubaki na udhu, kwa sababu idamatul wudhu, kudumu katika alwudhu, imepokewa na alimamu Ahmad na Ibn Hibban wa Ibn Majah wal Hakim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istaqimu walan tahsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min. Hapa ndipo mahalu shahid, wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, hakuna mtu atakayedumu katika alwudhu isipokuwa mu'min. Kwa hivyo wewe kudumu katika alwudhu ni muhimu sana, ni sunna, lakini ni sunna muakkada. Hata baadhi walikuwa wakisema kuwa unapodumu katika alwudhu inakutenga wewe na Ibilisi, yani Ibilisi anakuwa mbali na wewe kwa sababu ni nuru tayari, na Ibilisi hawezi ile nuru, inamchoma. Na sisi tulipokuwa tukisoma madrasa, ilikuwa mwalimu anaweza kumwadhibu mwanafunzi ambaye hadumu ala alwudhu, kwa sababu walikuwa wakisema wudhu ni kama dhamana, ni kama insurance umeipata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faman asabahu shay'un ala ghairi wudhu, yule atakayepatwa na chochote kibaya wakati hana wudhu, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa ailaumu nafsi yake. Kuna maana unapokuwa ala ghairi wudhu unaweza kupambana na matatizo mengi sana, ikiwemo ni vita wa mwanadamu na sihiri, vita wa mwanadamu na majini wabaya, vita wa mwanadamu na ibilisi. Kwa hivyo mudawama ala alwudhu, kudumu kubaki katika wudhu kama alivyoeleza Bwana Muhammad, wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa almu'min, isipokuwa mu'min. Na vile vile imepokewa na al-Imam al-Baihaqi an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala li Anas, ya bani ya bunayya in istata'ta an takuna abadan ala wudhu'in faf'al. Mtume Muhammad alikuwa anazungumza na Saidina Anas. Saidina Anas kijana mdogo sana, naambia ya bunayya, mwanangu, in istata'ta an takuna abadan ala wudhu'in faf'al, ikiwa unaweza kubaki katika wudhu daima fanya. Na hii ndio moja katika rutba na maqam alopata Sayyidina Bilal.
bin Rabah katika baadhi za riwaya za Al-Isra wal Mi'raj, Mtume Muhammad alipofika katika maqam makubwa sana, Sayyidina Jibril alayhi salam taakhar, akasema sasa mimi siwezi kuendelea, wewe panda, irqa wartaqi, panda ya Rasulullah. Ambaye huwezi kupanda hapa, akasema ma minna illa walahu maqamu ma'lum, sisi tumewekewa limit, hii sehemu mimi siwezi kupanda, wewe panda. Na alipopanda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kisa kirefu, alifika mahali akasikia footsteps za pepo, ziko peponi. Kauliza, ni nani huyu? Kaambia huyu ni sahaba wako Bilal, footsteps zake ziko peponi. Mtume Muhammad kwa hivyo alipoteremka katika kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, alikuja akamuuliza Bilal, hebu njoo, ni kitu gani wewe unakifanya? Nimesikia footsteps zako zishatangulia kuingia peponi, ni kitu gani wewe ukifanya kizuri? Rasulullah, mimi nitafanya kitu gani? Sijui. Hebu fikiria uniambie kuna kitu gani wakifanya, lazima kuna kitu wewe wakifanya. Akaja baadaye akamwambia Rasulullah, naam, kuna kitu mimi nakifanya kigeni tofauti na wenzangu. Mimi na daima nadumu katika aludhu, na nikipata hadath natawadha mubasharatan, yani nikitengukwa na udhu natawadha mubasharatan, na nikitawadha nasali rak'atay alwudhu, nasali rakaa mbili za alwudhu. Hakadha kana mudawiman, alikuwa akidumu katika hali hii Sayyidina Bilal bin Rabah. Mtume Muhammad akasema basi hili ndilo lilokupeleka wapi? Peponi. Kwa hivyo kudumu katika udhu ni jambo la muhimu sana sana sana, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad amehimiza, na pia maneno mengine amesema, fa inna malakal maut, hakika malakul maut idha qabada ruha al-abdi ala wudhu'in kataba lahu au kutiba lahu shahada. Yule malakul maut anapokuja kukabidhi roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa ala wudhu'in, ni moja katika dalili utakufa katika shahada, yani hautokuwa mzito kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mudawama ala alwudhu ya kufanya wewe uwe mwepesi kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, unakuwa mwepesi na kuwa akhiru yani man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye kwamba mwisho wake utakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wamesema vile vile wanawazuoni wa cha Mungu wanasema man dawama ala alwudhu, haya si maneno ya Bwana Muhammad, lakini ni maneno ya wacha Mungu waliokuwa wakidumu ala wudhu, na hii ina maana ni khibra, experience waliokuwa nayo, wamewaona watu kama wao walipokuwa wamedumu katika alwudhu, kulikuwa kuna mambo fulani, basi wakakusanya mahali wakasema man dawama ala alwudhui, yule atakayedumu kuwa na wudhu kila wakati, akramahu Allahu ta'ala bisab'ati khisali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa zawadi ya mambo saba. Jambo la kwanza, an targhaba almalaikatu fi suhbatihi, kuwa malaika hupenda kuwa pamoja na yeye. Ni wewe unakuwa na suhba mzuri, kampani yako ni kampani ya malaika ala wudhu. Hili ni jambo la kwanza wanalizungumza wanawazuoni ambao kwamba ni wacha Mungu. Jambo la pili, wala yazalu alqalamu ratban min kitabati thawabihi au min kitabi thawabihi, ile kalamu haikauki, haishi wino katika kuandika thawabu yake. Yani wewe unapokuwa ala wudhu, kalamu ya thawabu inaandika kila wakati. Wewe uko katika wudhu, yaandika thawabu kwa muda ule wote utakaokuwa na wudhu. Yaani maneno anazungumza wanawazuoni wacha Mungu. Kisha wanasema watusabbihu a'dha'uhu wa jawarihuhu, na viungo vyake vya mwili vinaleta tasbih. Sisi taban hatusikii, Na hii ni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa Sayyidina Daud alayhi salam, katika miujiza aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa alipokuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majabali yote yalikuwa yana msabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti. Kwa hivyo wale waliokuwa wakifuatana na Sayyidina Daud, Sayyidina Daud mara nyingine alikuwa anawaambia msinifuate, kwa sababu masikio yenu hayatoweza kuhimili sauti ya majabali kuleta tasbih. Na wakaifa la, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau Qur'ani ingeteremshwa katika majabali, yale majabali kwa khashia, uchamungu na babaiko na mfadhaiko, ungeyaona yale majabali yanavunjika, yanapasuka pasuka. Lakini sisi hatushtuki chochote. Na ndio tukasifiwa katika baadhi ya sura wanadamu ambao kwamba hawahisi chochote, mioyo yao imesusua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wao ni kama mfano wa hijara au ashaddu qaswa, mioyo yao ni kama mawe au ni ngumu kuliko mawe. Wa inna min alhijarati lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kuna baadhi ya mawe yanapasuka yakatoa maji. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na kuna majabali mengine mawe yanaanguka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu moyo wake haushtuki, umesusua, umekuwa mkavu, ni hatari sana. Kwa hivyo hapa kama tunavyofahamu katika aya nyingine, wa in min shay'in, wa in min shay'in, hakuna chochote katika viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa viumbe hivi vyote vinamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini la tasmauna tasbiha, sisi hatusikii zile tasbihi zake kwa sababu ni rahma. Lao tungesikia sauti ya jabali, tungesikia sauti ya viumbe kadha wa kadha, tungekuwa na mifadhaiko mikubwa sana katika. Lakini anatueleza huyu mwanachuoni na hawa ni wanazuoni pia, viungo vyake vinashiriki katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tafutuhu at-takbiratul ula, yule anayedumu katika alwudhu utakuja kuona daima anapata takbiratul ihram ya imam, na ni fadhila kubwa sana katika sala. Yule maamum ambaye kwamba anamfuata imamu, yule bora zaidi ni yule anapata takbiratul ihram. Anaposema imamu Allahu akbar, unamuona na yule Allahu akbar. Na hii ni moja katika shahada kubwa sana, yule ambaye kwamba la tafutuhu takbiratul ihram. Lakini mtu hadumu katika udhu, anatawadha wakati anasikia muadhin anaqimu sala, Allahu akbar, Allah, ndio anakwenda mbio. Tunawaona watu katika hamamat, vioni na mahala pa kutawadha, watu wako mbio, wanataka kuwahi swala. Tawadha mapema, ujiandae dakika 5 kabla uwe ndani, swali rakaataini za kablia kama ni wakati wa kablia. Msubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio Mwenyezi Mungu akaya kusubiri wewe. Lakini mandawama ala hadha, mwenye kudumu ala wudhu, basi utakuja kuona ni mwepesi mno kupata takbiratul ihram maa al-imam. Wa idha nama, katika jambo lingine la tano, wa idha nama ba'atha Allahu ilayhi malaika yahfudhunahu min sharri thaqalain. Anapolala mmoja wetu ala wudhu, yuko katika alwudhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma malaika katika wajumbe wake wa muhifadhi huyu bwana kutokamana na shari ya athaqalain, yani shari ya majini na shari ya wanadamu. Sisi tumezungukwa na mambo mengi sana. Qul a'udhu birabbin nas. Subhanallah, angalia sisi tujilinda na mwanadamu, lakini angalia isti'adhat, angalia hizo isti'adha, you are seeking refuge mara ngapi? Qul a'udhu birabbin nas, najilinda na Mola wa watu, Maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, Mola wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas. Yani isti'adha mara tatu. Tastaidhu min madha? Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari ya kutia wasiwasi. Alkhannas, Tena kwa mbali, inatia wasiwasi kwa mbali. Minal jinnati wan nas, kutokamana na majini na wanadamu vile vile. Wanaweza kukutia tashwishi katika imani yako, wakakutia tashwishi katika akida yako. Lakini man dawama ala hadha, kuna security kubwa imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni malaika wanakuwa kwa suhba yako na wanakuhifadhi mpaka ukiamka. Ya sita, wayusahilu Allahu alayhi sakarati almaut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi mja alokuwa ala wudhu kupata uchungu wa sakaratul maut. Sakaratul maut ni uchungu sana, uchungu sana. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa huwa man huwa, Nabii Muhammad ni nabii muhabbab muqarrab, lakini alikuwa akitupenda sana Mtume Muhammad katika hali ya kifo chake, na wake zake wamemzunguka na binti yake amemzunguka, anasikika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akipiga vitunu. Anaulizwa una nini ya abata, mbona unalia, mbona vitunu vya uchungu? Anasema sakarat, hii sakarat, huu ni uchungu wa mauti. Kisha anasema Allahumma hawwin ala ummati min sakarati almaut, ya Mwenyezi Mungu nipe uchungu wote mimi nitabeba kwa niaba ya ummatu Muhammad. Nataka sisi tufe katika hali nzuri. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yeye katika hali nzito, lakini anamwambia ya Rabbi, mimi nipe uchungu wote, lakini ummatu Muhammad wapunguzie sakaratul maut. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anatukumbuka mpaka katika hali nzito, na hivi ndivyo alivyo Bwana Muhammad. Tukifufuliwa kesho siku ya Kiyama, hali itakayokuwa tatanishi, jua limeteremka, watu wanaogelea si kwenye bahari wala mito wala swimming pool, wanaogelea katika majasho yao. Wewe umetokwa na majasho mpaka majasho yamefanya swimming pool ama yamefanya bahari, watu wanaogelea shida, wema na waovu, mpaka wanasema ya Rabbi, simamisha kiyama, tumechoka kusubiri, hii adhabu ni kali, tumechoka kusubiri sisi, kama hii hali ndiyo hii hali, simamisha kiyama. Waende kwa Sayyidina Adam, ewe Adam bana, hali ni mbaya, mwambie ya Rabbi asimamishe kiyama, tujue watu wa peponi, tujue watu wa motoni, hali ni mbaya. Sayyidina Adam anasema mimi sina lugha ya kuzungumza na Mungu leo, nendeni kwa mwingine, idhhabu ila ghairi. Watoke watu wafuatane, waende nabii baada nabii, nabii baada nabii, waambie kuna bwana anajulikana Khalilullah, Sayyidina Ibrahim, rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nendeni mzungumze naye, Mwenyezi Mungu anaweza kumsikiliza leo. Sayyidina Ibrahim anasema mimi sina lugha ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu leo, idhhabu ila ghairi. Kila mtume anakimbia akisema nafsi nafsi, mimi mwenyewe natafuta hali ya kutetewa, sijui ni nani atakayenitetea. Watoke watoke waenda, kuna Ruhullah, kuna Sayyidina Isa ambaye ameitwa Ruhullah. Watu wana shida. Sayyidina Isa aambie mimi sina lugha, lakini nitawapa leakage, nendeni kwa bwana anaitwa Muhammad, huyu atawasaidia. Watu wafatane wafike kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume waone watu, awaambie ana laha, sahibu shafaati aludhma. Wewe unaposikia adhan ukasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima, ukasoma dua hii kila baada ya adhan, Mtume Muhammad anasema wajabat lahu shafaati yawm alqiyama, huyu atapata utetezi wangu siku ya Kiyama. Huko na nafasi nzuri ya kutetewa na Bwana Muhammad. Hii ash-shafa'atu al-udhma lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na shafaa yake itakuwa ni ahlul maasi wa ahlul kabair, wenye madhambi makubwa waliokuwa na matatizo, yeye atakwenda kuwatetea sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume apande Ainuke asujudu, ambie ya Muhammad, irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba unachotaka utapewa, washfa tushaffa, tetea unayemtaka utakubaliwa utetezi wako. Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam ana familia, Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam ana relatives, lakini anasema ummati ya Allah, my nation, umma wangu. Hii ndio hali ya Bwana Mtume Muhammad. Katika hali za shida zote unamuona Rasulullah yuko mbele, ananikumbuka mimi na wewe, anatutetea sisi. Tutamkumbuka Mtume Muhammad. Je, sisi tunamswalia Bwana Mtume Muhammad? Je, sisi tunajipamba na tabia zake Mtume Muhammad? Mtu ambaye kwamba anatukumbuka katika shida, tuna raha sisi twala. Sayyid al-Habib Umar siku ya masiku ametembea mahali akaletewa fruits, na katika kile kikapu kulikuwa kuna zabibu, grapes. Akanyosha mkono wake. Na huyu ni mwanachuoni yuko hai mpaka sasa, mwanachuoni mkubwa na mcha Mungu. Mara kabla hajakula zile tufaa, grapes, anaonekana anatokwa na machozi, analia kwa uchungu sana. Jamaa akasema tulifanyaje sisi tena ya Rabbi? Akimaliza pale hali yake imerudi, anambia bismillah, mbona hali imebadilika? Asema nakumbuka Mtume Muhammad akiwa Taif, akienda kutafuta nusra, jamaa wamemvamia, wakamtumia vijana waovu, wakampiga mawe, ikawa damu zateremka katika mwili wake, akaletewa kisha baadaye na yule kijana alosilimu akamletea sinia ndogo au sahani ndogo ina zabibu. Mtume Muhammad akawa yuala tende, anazila zile zabibu na damu zimemtiririka. Sisi twala leo zabibu katika makochi na maesi, katika hali hiyo. Kwa hivyo nimekumbuka neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na nikakumbuka hali ya Bwana Mtume Muhammad katika kula hizi zabibu. Kwa hivyo tunafaa sisi tumkumbuke sana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika baadhi za fadhila na utukufu wa mtu anayedumu ala wudhu ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia takhfif katika uchungu wa mauti. Mwenyezi Mungu atudumishe katika hali hiyo. Wayakunu fi amani llahi azza wa jalla ma dama ala wudhu, na pia anakuwa katika security ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapodumu katika alwudhu. Haya ni mambo saba wameyaeleza wanawazuoni na ni mazungumzo muhimu. Nitatosheka na hayo katika fadhila ya alwudhu. Pengine tuingie katika taarifu fupi ya alwudhu. Kwa alwudhu, wudhu ambayo tumeeleza kitambo kidogo kama walivyoeleza alulama, ni alfardh. Furudh maana yake ni alfardh, maana yake ni ufaradhi. Katika lugha maana yake ni annasib walazim, ni jambo ambalo kwamba ni la lazima. Na tulivyoulizana hapa, je, tumeona mujibat alwudhu walhadath. Ukitokwa na udhu, ukitengukwa na udhu, kinalifai udhu wako, basi utawadhi. Je, ni hapo kwa hapo ama unao muda mrefu? Tabaan unao muda mrefu kama walivyoeleza wanazuoni, na hapa wanasema ni alhadath, lakini ujubi yake ni muwassaan. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa mchana asubuhi umeamka umeswali alfajiri ukashinda wewe mchana mzima hauna udhu, lakini ukitaka kuswali lazima utawadhe pale pale. Unapotaka pengine kubeba ama kushika msahafu na mifano yake lazima utawadhe. Kwa hivyo ni jambo la lazima. Wa fil istilah, na katika istilah maana ya faradhi ni radifu alwajib, inafanana na wajib na ni radifu rukn, na ni sawasawa na nguzo, pillars. Kwa hivyo tafsiri ambayo kwamba tunaweza kufahamu vizuri hapa ni kuwa furudhul wudhu maana yake ni arkanul wudhu, nguzo za kutawala ambazo sisi Ahlu Sunna katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni sita. Kuna madhehebu kama al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ni tofauti na sita. Okay, Katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, bismillah pia ni katika arkan alwudhu. Bismillahir Rahmanir Rahim ni katika arkanu alwudhu katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ina maana kama ukusema bismillahi arrahmanir rahim katika kutawadha, udhu wako haijakamilika, kwa sababu umewacha nguzo katika nguzo za nini? Za alwudhu. Ama katika madhhab ya Imamu Shafi'i, bismillah ni sunna. Wa hakadha rahma ikhtilafu al-umma au ikhtilafu al-a'imma rahmatu hadhihi al-umma. Wanazuoni wanapotofautiana huwa ni rahma kwa umma huu, kila mmoja aangalie kile ambacho kwamba ni chepesi kwake. Wa huwa ma yuthabu fa'iluhu imtithalan, fardhi, wajib, rukun, maana yake mayuthabu fa'iluhu, yule anayefanya anapewa thawabu kwa kulifanya, wa yuaqabu tarikuhu, na yule anayewacha anapewa madhambi. Na hapa utakuja kumwona mwenye kitabu baada ya kueleza furudhul wudhu, tutaingia moja kwa moja katika sala. Na katika sala hakusema furudhu sala, amesema arkanu sala. Ni lugha ile ile, lakini amependa furudhul wudhu iwe na lugha yake na arkanu sala iwe na lugha yake, na hii inaonyesha upeo mkubwa wa lugha yake. Alwudhu katika lugha ya Kiarabu maakhudhu min alwadhaa. Alwudhu maana yake ni kung'ara, yani mtu alokuwa na mwangaza unang'ara mwili wake, na maana yake wahiya alhasan waljamal, maana yake ni uzuri wa mtu na uhandsome. Kama ni mvulana unapotawadha unakuwa very handsome, na kama ni msichana anakuwa beautiful, anakuwa mrembo kwa sababu ya kutawadha kwingi kwake na kudumu katika kutawadha. Wa huwa bidhammi alwawi, na hii katika lugha alwudhu kwa dhumma ya wao, bimaana ni fi'lu alwudhu, ni kuifanya ile kitendo cha kutawadha. Ama bifathiha, ama kwa kusema alwadhu, manake kuna alwudhu na unaweza kusema alwadhu. Alwadhu maana yake ni yale maji yaliyotumika kutawadha, ni maji ambayo kwamba yametumika kutawadha, ndio maana ya alwadhu katika lugha ya Kiarabu. Na ama istilah, wanawazuoni wanapendelea maana ya alwudhu, maana yake ni ghaslu a'dha'in makhsusa, ni kuosha viungo spesheli makhsusi, biniyatin makhsusa, kwa nia makhsusi, ala wajhi makhsus, kwa mpangilio maalum. Hivi ndivyo wanazuoni walivyoeleza katika suala la alwudhu. Maana yake ni ghaslu a'dha, ni kuosha viungo, na viungo hivi vimeelezwa katika Qur'ani ayanan, wazi wazi, kuwa mkitaka kutawadha, kutaka kuswali nyinyi, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidikum, mikono yenu, wamsahu biruusikum, futeni vichwa vyenu, wa arjulakum, osheni miguu yenu, ila alka'bayn. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza. Kwa hivyo viungo ni vinne ambavyo kwamba ni vya faradhi, lakini tuna viungo vingine vingi katika sunna tutakuja kueleza baadaye. Kwa hivyo hivi ni kuonyesha viungo vya sunna makhsusi na vile vile viungo vya faradhi makhsusi, unapoviosha kwa nia makhsusi na kwa namna makhsusi, hii ina maana wewe udhu wako uko sawa. Na maana mtu katika madhhabi ya Imam Shafi'i lao ataanza kuosha miguu yake kisha aje mikono, afanye kinyume kinyume, la yusamma wudhuan, haitwi alwudhu kwa sababu sio ghairi wajhi almakhsus, hajaenda kwa namna spesheli ilivyoelezwa na Qur'an. Qur'ani imeeleza kwa taratibu. Kwanza unaanza na uso katika faradhi, kisha mkono, unafuta kichwa, kisha miguu. Ama yule aliyokwenda kinyume, ama si ni kuosha tu, si kuosha tu, ni uoshe kama vile ilivyoelezwa na nini, na Al-Qur'an na sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu mwenye kitabu tumesema maqasidu at-tahara, malengo na objectives za tahara ni nne. Tuna alwudhu, kutawadha, alghuslu, kuoga, atayammum, kutayamam kwa mchanga, na izalatu najasati, na kuondosha najisi. Hizi ndio zinaitwa objectives za at-tahara.
Lakini kwa nini alwudhu imeanza mwanzo ambapo tunaona alghuslu ndio kubwa ya alwudhu? Angesema alghuslu kisha baadaye alwudhu. Hapa wanawazuoni wasema alwudhu japokuwa ni ndogo ya kuoga, lakini watu wengi wahitajia alwudhu kuliko watu wengi wanaohitajia alghusl. Ala sabil mithal, alwudhu yule ambaye kwamba ni mkubwa, baligh na ghairi baligh. Na tunaposema ghairi baligh tunamaanisha kijana ambaye kwamba ana miaka 7, sinu tamyiz, yani anafahamu. Wanazuoni hapo wanasema sinu tamyiz ni mtoto awe anaweza kula mwenyewe na anaweza kwenda haja akajisafisha mwenyewe. Huyu mtoto anapofika katika umri huo huwa anaitwa ni sinul atamyiz, na anaweza mtoto kwa miaka 5 au 6 kama ni bright vizuri anaweza kulifanya hilo, lakini wanazuoni wakasema hata kama ataweza kulifanya hilo awe amefika miaka 7. Ndio muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in. Kwa hivyo ukija kuangalia hii ni al-amal, ni ibada. Hii ni ibada, na tumesema ibada haiswihi isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba ni mukallafu bisharia, yule aliokalifishwa na sheria. Aliokalifishwa na sheria lazima awe ni baligh. Lakini alwudhu yafaa kwa mtu ambaye kwamba ni baligh, yafaa vile vile kwa mtu ambaye kwamba sio baligh. Yani mtoto wa miaka 7 anaweza kutawadha ikasihi wudhu wake, na mtoto ambaye kwamba na mtu ambaye kwamba ashabalighi, ashafika katika umri wa kubalighi, anatawadha na ikasihi wudhu wake, tofauti na kuoga. Kuoga ni lazima mtu awe amefika katika umri wa albulugh. Alghuslu lazima afike katika umri wa albulugh. Na haya ni katika baadhi ya mifano wanaoeleza wanazuoni katika hali ya kuonyesha kwa nini alwudhu imetangulia mbele kuliko alghuslu. Na haya yote tutakuja kuyaeleza insha Allah taala katika darasa linalofuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta nasiruha ala man adaha. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin.